Tunakukaribisha sana mtazamaji wetu katika somo la leo. Tunaangalia kile kitabu Mapambazuko ya Machweo na tunaangalia ile hadithi Kifo cha Suluhu, na ni matumaini yetu kwamba utatazama hadi mwisho. Na kwa hivyo katika ile hadithi tunapata wasichana wawili ambao wanasoma chuo kikuu, Abigail na Natasha, na unapata kwamba wanasimuliana jinsi ambavyo wamepitia shida nyingi. Utapata kwamba wamekulia eneo moja ama wamewazaliwa na kukua katika eneo moja, na wanasema kwamba wamekuwa kupe, wanategemea wanaume ili kuendelea kusoma pale katika chuo kikuu. Tunaambiwa kwamba mmoja, Abigail, yuko mwaka wa 3 na anapitia shida nyingi, na yule mwenzake tunaambiwa hapa amesoma pale miaka 7. Utapata kwamba pia amepitia shida nyingi, amesoma miaka 7, somo ambalo linafaa kuchukua miaka 4 amechukua miaka 7 kwa sababu ya matatizo. Sasa unaona wakiongea pale, wanasema kwamba huyu Natasha anamtolea Abigail wazo na kumwambia kwamba amtilie ndawa yule mpenzi wake wa sasa ambaye anaitwa Suluhu, amtilie ndawa pale katika kile kinywaji ili aweze kulala, aweze kumpora. Utapata kwamba Abigail anakubali ile wazo, na kwa hivyo wakati ambapo anafika pale katika ile hoteli anamwandalia kinywaji na anamtilia ndawa kwa maagizo ya Natasha na kumnywesha. Utapata kwamba yule jamaa Suluhu analala. Utapata kwamba Suluhu anawazia kumshawishi awe mkewe wakiwa pale katika ile hoteli, awe mkewe wa kando akipata njia ya kumwangamiza mkewe. Na kwa hivyo huyu jamaa, huyu Suluhu, anafikiria jinsi ambavyo atamuua mkewe kisha aje kuchukua huyu Natasha akiwa mke wa kando. Na utapata kwamba dawa ile inaanza kufanya kazi katika ule mwili wa yule mwanasiasa, na utapata kwamba analala, anapata usingizi mara moja. Abigail anatoa kisu cha makali kuwili kwenye mfuko aliozoea kubeba, ambao alinunuliwa na Suluhu tayari, alikuwa tayari kumwangamiza na kupora kila kitu. Lakini kabla ya kumuua, tunaambiwa kwamba alitoa kiberiti na akatoa noti ya shilingi 200 na akatoa vijikaratasi kadhaa katika ule mfuko wa yule bwana Suluhu. Na utapata kwamba aliamua kusoma kimoja kinasomeka vizuri. Aligundua ni barua aligundua ni barua kutoka kwa Bi Suluhu, yaani mkewe huyu bwana Suluhu, na kwa hivyo aliamua kuisoma. Utapata kwamba ile barua inatusimulia mambo mengi, inatusimulia mambo mengi kuhusiana yule jamaa ama yule bwana Suluhu. Ile barua tunaenda kuipata hapa, lakini ina mambo mengi kwamba yule bibi yuko tayari kufa. Tunaambiwa kwamba barua inatoka kwa Bi Suluhu na kwamba yule Abigail ameamua kuisoma, na utapata kwamba inasema mambo mengi ambayo tunaenda kuiangazia baada ya kipindi kifupi. Bonyeza subscribe kama haujabonyeza. Karibu mtazamaji, ile barua yenyewe inasema yule bwana Suluhu alete maendeleo kwa kuwa analipa wasichana wa vyuo vikuu baada ya kula nao uroda ama kufanya mapenzi nao. Pia anatafuta pesa za kulipa bwana Ngoma ambaye alifadhili siasa zake. Alafu pia tunaambiwa katika ile barua anamuasa akome tabia zake za kuwa Hali tabia zake, kwa kuwa hali yake ni bayana kwake, yani Bi Suluhu anamuelewa vizuri. Bi Suluhu yuko tayari kuaga, anasema kwamba yeye yuko tayari. Na kwa hivyo yule Bi Suluhu anamshukuru kwa mema aliyomtendea kabla ya kubadilika. Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa mzuri, ama alikuwa katika hali nzuri, alikuwa anaipenda familia yake na kuifanyia mambo mazuri. Na tunaambiwa kwamba na yale aliyowatendea wazazi wake wakati ambapo alikuwa anampenda. Na tunaambiwa kwamba anamlaumu mumewe kwa kifo chake, anachotarajia kwamba anamwambia huenda mimi nitafariki kutokana na kukosekana kwake nyumbani kwa sababu ya uzinzi. Alikuwa na uzinzi, na unapata kwamba anasema yeye ana msongo wa mawazo kwa sababu bwana yake hapatikani wala ajali ile familia yake, kwa sababu baada ya kuwa ya kuchaguliwa alibadilika. Anakiona kifo cha Suluhu iwapo kitamfanya mumewe arejee nyumbani, kuwatunza watoto. Na kwa hivyo anasema kwamba yeye akifariki labda mumewe atakuja kuwatunza watoto wake. Anamuomba amkome Abigail. Kwa hivyo huyu Bi Suluhu anamjua Abigail, anamwambia awachane na yeye. Na kwa hivyo kwa ujumla hadithi hii inaangazia kwamba kifo chake Suluhu, mwenyewe anaona akingekuwa na manufaa ama akingesuluhisha matatizo yote. Na kwa hivyo yule Abigail anaona suluhu ni watu kutendea watu wengine wema. Hivyo hakumuua yule Abigail, alitoka. Na kwa hivyo hakuona haja ya kumuua yule Bwana Suluhu. Na kwa hivyo tumefika mwisho wa somo hili. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.